Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Eh bana, mambo vipi kama kawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV, I hope everything's going perfect for you. Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world wide wide, that's my name. Eh bana, leo kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya music kwa uigizaji na mengine kibao. Leo tunaishi naye takribani kilomita 3 kutoka maeneo ya ofisini mpaka kufika maeneo tuliyompata. Ni kijana Kiza ambaye anajulikana kwa jina hilo. Tumemwona kwenye miziki mingi tofauti na maigizo mengi mengi. Tunaishi naye, tunapiga naye story moja mbili tatu mpaka 10. Mambo vipi brother?
Poa.
Mzima?
Mm.
Harakati fresh eh? Unyama. Eh bana Kiza, wewe kama Kiza kwenye mziki wa Monkeys, walikupataje hasa? Maana tunajua ni vigumu sana kupatikana wewe. Walikupataje?
Walikuja kunitafuta kwetu.
Yes. Kwenye mziki ule wa Monkeys umelipwa shilingi ngapi hasa?
10,000.
10,000 ndo waliokulipa mpaka ukawa naye kama rafiki yake. Je, mnaendelea kufanya naye kazi ama ndo kazi imeshaisha?
Ishaisha.
Imeshaisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikadhani mko kwenye mkataba mmoja na Dogo Monkeys. Kwa sasa hivi mkataba umeisha. Kwa mtu ambaye anayetaka kufanya kazi na wewe, azingatie nini hasa kwako?
Maokoto tu.
Au sio? Maokoto, ukitaka kufanya kazi na Kiza ni maokoto. Zingatia maokoto, kazi naenda. Au sio? Wewe kama wewe umeshawahi kuonekana kwenye nyimbo ngapi za wasanii wa hapa kwetu nyumbani?
Moja tu.
Ya Monkeys.
Mm.
Kwenye maigizo?
Maigizo?
Yeah.
Ah, siwezi nikajua.
Yes, right. Bana, wewe kama wewe unataka ukiwa mkubwa uwe unafanya kazi gani hasa?
Ya kushuti tu.
Ya kushuti.
Eh.
Hautamani kuja kuwa mwanamuziki siku moja ama mwigizaji?
Anatamani kuwa mwigizaji tu.
Yes. Nani ambaye unavutiwa naye hapa kwetu nyumbani katika wasanii wanaoigiza hapa kwetu nyumbani?
Naturu.
Yes. Wanyaturu bwana, juzi juzi tumeona wamemsaini, wamesema wanataka msaini Clamvevo wa hapa kwetu nyumbani. Je, kwako ameshawahi kufuata usainiwe kwenye kundi yao?
Yes.
Yes. Ukawajibiaje wewe kama wewe?
Poa tu.
Poa tu. Je, mpaka hivi process za kusainiwa bado zipo ama ndo bado ameshajikata?
Zipo.
Zipo.
Mm.
Yes. Tutegemee kazi mtaanza lini kwa Wanyaturu kwaya?
Ndio wenye mipango yao.
Ndio mpango wao.
Mm.
Je, wamekuzingatia kabla mjasaini? Bado hawajazingatia maokoto.
Mm.
Au sio? Yes. Wewe kama wewe ungetaka kuambia nini wale ambao wanakuchukulia poa?
Ah?
Ungetaka kuambia wale mashabiki zako nini wewe?
Hamna, sina neno.
Hauna neno.
Mm.
Monkeys rafiki yako unamwambia nini?
Mm.
Ni msanii gani ambao unaipenda sana hapo kwetu nyumbani?
Monkeys.
Ndio msanii ambao unatokea kumpenda sana. Alafu kwa watoto wa kike wa hapa kwetu nyumbani haujawahi kuvutiwa na kazi ya msanii yoyote wa hapa kwetu nyumbani wa kike?
Mm.
Vipi kuhusu Nyagomeni, au mkubali au?
Mm.
Polo?
Mm.
P-Boy?
Hamna.
Au sio? Kwa nini hasa?
Hakuna tu.
Hakuna. Timu gani ambayo unashabikia wewe kama wewe Kiza?
Timu ya mkambi.
Yeah, ya Mkambi.
Bilombe.
Bilombe.
Mm.
Kesho nacheza. Vipi, tukutegemea tutakuona kwenye mechi?
Itachezea ngambo gani?
Nasikia nachezea huku kwenu maeneo ya Katorze.
Sawa, mtaniona.
Au sio?
Mm.
Mchezaji mmoja ambaye unajua kwa timu ya Bilombe?
Sijui.
Haujui hata mmoja.
Eh.
Neno moja tu kwa mashabiki wanaokutazama kwa sasa hivi, tumalize tu na la mwisho hapa, kwa wale ambao wangetaka wakusaini kwenye kundi zao, wazingatie nini hasa?
Ah.
Maokoto.
Mm.
Au sio? Wasalimie mashabiki zako tu.
Jambo.
Au sio? Sisi tunamaliza kama hivi. Tulikuwa na Kiza kwenye Moz Public TV. Mimi naitwa Mr. Baro. Fanya kusubscribe, like and comment ili kwanza kufuata video zetu kila tunapo upload. Behind the camera there are Boaz and others. Wanaofanya tu uonekane kama hivi. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.